Msibani.
Mnaongea?
Acha waone sasa wenye msiba wao.
Mimi hapa kwetu, mimi hapa nipo kwetu.
Umekuja shereheni.
Mimi hapa nipo kwetu, sijaja kwenye shughuli yenu. Mimi hapa nipo kwetu, sijaja kwenye shughuli yenu. Wewe mwenyewe unajua kama hapa nipo nyumbani.
Labda nikuulize swali la mchongo. Sawa?
Ndio.
Unajua safari hiyo wenzetu mko kwenye kilele cha furaha sana baada ya kuingia makundi.
Unataka nibishane na wewe?
Twende.
Unataka nibishane na wewe?
Side.
Unataka nibishane na wewe?
Side Lafu, sikiliza nikwambie. Wewe mwanangu sana. Sawa? Mara mwisho Yanga kushiriki makundi ya klabu bingwa ilikuwa mwaka gani?
Nabishana na watu wangapi?
Tuongelee mpira.
Nabishana na watu wangapi?
Tusiongelee umri wala
Nabishana na watu wangapi?
tusiongelee watu unaobishana nao. Sawa? Mara mwisho Yanga kushiriki makundi.
Kwani nataka kujua nabishana na watu wangapi?
Na mimi hapa. Mimi na wewe tunaangaliana. Side.
Nabishanaje na watu wote? Watu kibao. Nataka mtu mmoja nibishane naye kuhusu mpira.
Bishana na mimi.
Tubishane kuhusu mpira.
Tuzungumze mpira, tuzungumze mpira, tuzungumze mpira.
Tubishane kuhusu mpira. Tubishane kuhusu mpira, tuzungumze mpira. Nabishana na watu wangapi?
Tuzungumze mpira.
Nabishana na watu wangapi?
Tuzungumze mpira. Sawa?
Acheni miayusho bwana.
Wewe.
Acheni miayusho bwana. Sitaki miayusho kama hiyo sasa.
Side.
Mnaleta miayusho sasa.
Side.
Miayusho kama hiyo mnaleta.
Tubishane mimi na wewe. Tubishane mimi na wewe. Tubishane mimi na wewe. Sawa?
Miayusho analeta sasa.
Tubishane mimi na wewe.
Nabishana na watu kibao. Kila mtu anabishana na mimi.
Tubishane mimi na wewe.
Nabishana na watu kibao.
Mimi na wewe Side.
Nabishana na watu wangapi hapa?
Mmoja. Mmoja.
Nabishana na watu wangapi?
Mmoja. Mmoja.
Sasa mbona wewe unauliza swali? Wewe unauliza swali. Wewe unauliza swali.
Nyamazeni. Haya, Side.
Na mijezi yenu kama ganga kienyeji.
Sawa. Sawa.
Acheni miayusho bwana.
Twende.
Acheni miayusho bwana.
Huyu mganga kakutibu.
Na mijezi yenu kama ganga kienyeji.
Twende. Side.
Nabishana na watu wangapi sasa?
Sina mimi.
Mbona kama nataka kubishana mimi? Kwani shida nini?
Haya. Tunaongelea mpira tuongelee.
Shida nini?
Side. Twende sasa. Anyway, naomba nikuulize swali Side. Mara ya mwisho Yanga kushiriki makundi ilikuwa mwaka gani ngazi ya klabu bingwa?
Sijui.
Hujui. Ilikuwa mwaka 98.
98. Sawa.
Sawa? Na hiyo hayo makundi mlitia aibu.
Wewe unajua? Wewe unajua?
Unabishana mimi?
Njoo bishane na wewe sasa.
Niulize mimi.
Njoo bishane na wewe. Ndio maana mambo ya mimi sitaki sasa.
Niulize. Side, niulize mimi. Side, Side, Side.
Nabishana watu wangapi hapa? Bana huyu huyu. Mtu mnabishana bwana.
Ndugu waandishi wa habari, huyu bwana tunamjua ni mtu wa Singeli, ila mpira kajilazimisha, ila kaingia kwenye chaka la mpira. Huyu ningemdhalilisha, kaona maswala ambayo nampa ni magumu. Hawa ni lazima sasa hivi wawe katika kilele cha nini? Cha furaha. Kwa sababu tangu mwaka 98 wameingia makundi, leo ndio mwaka huu tena wanaingia zaidi ya miaka 24 imepita. Kwa hiyo ni lazima wafurahi sana. Lakini sio kuingia makundi sio nani, sio ishi kubwa. Sawa? Huyu angekuwepo Side ningemkumbusha tu. Wala mwaka 98 Yanga walitia makundi, waliingia makundi na wakatia aibu. Walikutana na ASEC Mimosas, walikutana na Manning Rangers, walikutana na Raja Casablanca, timu moja imefunga goli 9, home and away goli 9-3. Hilo naamini Side alijui, yule mtoto mdogo. Yule mpira ameweza kushabikia kipindi cha GSM hapa. Sawa? Kwa hiyo wana Simba wenzangu, hasa wa tawi la Nevada. Jumamosi, Ijumaa ijayo tukaujaze uwanja. Hii sio nani, hii sio nani, hii tuseme ni lazima. Sio ombi. Kwanza tunyaga mbambamba kwenye kujaza uwanja. Tununue tiketi kwa wingi, tukaujaze uwanja, tuionyeshe Afrika na dunia, kwa sababu Gianni Infantino atakuwepo na watu wa duniani watapenda kujua nini kinaendelea Tanzania. Kupitia Gianni Infantino tunakwenda kuitangaza nchi yetu kisoka. Sawa? Ya hii ni wiki anaenda kwa usalama kama alivyoongea bro. Hii haiwahusu. Watulie tu, najua watatatarika. Waanzishe ligi yao, waombe kafu waanzishe michuano mingine nao wawepo. Lakini kama alivyoongea msemaji, msimu ujao timu zitakuwa nyingi mpaka Tukustazi atakuwepo. Tukustazi atakuwepo, mpaka EF inasemekana atakuwepo, nyuma mwiko atakuwepo. Sawa? Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye michuano hii, lakini wawali siku zote first born anafanyiwa sherehe kubwa kuliko last born. Ni hilo tu.
Kwa vile ambavyo mnavyoiona Simba, pengine labda hakuna mpaka hatua gani ya michuano hii ya African Football League?
Najua mpira una maajabu yake. Mpira una maajabu yake. Hamna lotarajia kama nyuma mwiko atafungwa na EF. Sawa? Tarajia kama nyuma mwiko atafungwa na EF. Nyuma mwiko kama atafungwa na EF. Sawa? Mpira una maajabu yake. Ninachokuambia ndugu mwandishi wa habari, hii not kando. EF nani, no, EF amenikaa sana akilini. Sawa? Nani hawa nani Al Ahly wanakwenda kufungwa tatu zaidi ya tatu. Yaani wanakwenda kufungwa tatu na zaidi ya tatu. Hawa EF na jamani we. EF. Bwana we, hawa Al Ahly hao wanakwenda kushinda goli nani tunakwenda, yani Simba tunakwenda kushinda goli nyingi na tunaingia robo finali, tunamwombea Mamelodi apite, maana yule ndo tunakutana naye kwenye nusu finali. Na hiyo kwa sababu inaenda kuchezwa neutral ground, Hamna home and away, hiyo ni neutral ground. Kwa sababu wengi hawajui. Ni neutral ground. Tunakwenda kumtoa Mamelodi. Yaani sisi tunataka tukaiweke rekodi ya dunia. Sio rekodi ya Afrika. No, ya dunia. Kwa sababu hii michuano Ulaya walikataa, Afrika tumekubali. Na inakwenda kuwa timu ya kwanza kuinua kwapa ya michuano hii. Hawataamini watu. Japo anasema uchawi upo, Simba sisi tuna mambo hayo. Sisi tuna mazoezi. Sisi tunacheza mpira kwa science. Sio kukimbizana kama nguruwe. Wewe ukienda umeenda. Sio kukimbizana kama manyumbu, ukienda umeenda. Sisi tunakwenda kushindana kiakili. Simba tumeshindana kiakili, ndio maana ngao ya jamii kwa Msimbazi, tumeshindana kiakili na ndio maana tuko makundi, tumeshindana kiakili na ndio maana tunaongoza ligi. Na hii bado tunakwenda kushindana kiakili, tulibebe nani? Africa Super Cup. Hiyo tunakwenda kuibeba bila wasiwasi. Hawataamini.
Tumzungumzie kidogo Che Fondoh Malone. Unamuona nani mwenye uwezo pale nyuma? Wako yani Al Ahly anaweza nani?
Mimi nawakumbusha kitu kimoja watani. Kuna bwana alikuwa anaitwa Shabani Nonda Shabani. Yule bwana alitoka Kongo, alikuja Yanga kama maji ya mafuriko yani. Mwisho wa siku akapita akaenda zake Monaco na akachukua kule nani ndoo ya nani ya UEFA kule. Hii inawakumbusha. Che Malone Fondoh hapa kapita kama daraja tu. Che Malone yule hata akienda Manchester, mimi namuona hata Maguire anakaa nje. Yaani akienda Arsenal, Saliba anakaa nje. Yaani hata akienda nani, akienda Man City pale, yaani hata yule nani Johnson anaenda kukaa nje. Yule bwana anajua mpaka anakela. Yaani yule jamaa anakaba mpaka matone ya mvua. Yule jamaa Che Malone Fundo, ukuta wa Yeriko. Yule jamaa anajua mpaka anakela. Yaani wenyewe wanashindwa, ila hawasemi, ila watasema. Watasema.
Kwa pale ambapo unapopaona kwa wapinzani wako, Che Fondoh akienda anakosa namba.
Bwana, hebu tuongeeni ukweli. Hivi Che Malone Fundo anawekwa benchi na nani pale? Na Mwamnyeto.
Hamna.
Na yule baka anakimbia muda wote, mtu wa penalti tu yule. Au yule Jobu mtu wa kutumia nani nguvu. Che Malone, sio Che Malone tu, hata Inonga akienda pale.
Varane Baka.
Inonga anapata namba, yani ile ngoma inakwenda kakaa. Sawa. Leo hii wanamsifia mtu anaitwa Yao Kouassi. Lakini jamani, tukumbuke huyu wanaomsema sasa hivi ameruzi.
Fabrice Ngoma.
Yaani huyu mtu ambaye ameruzi sasa hivi anasema huyu nani? Kapombe. Yule mtu. Na yule ndo kasababisha Tanzania imepata goli bora la Afrika kupitia yule assist yake. Naamini watu wanalikumbuka zaidi ya ASEC Mimosas. Sawa? Hii watu wanalikumbuka. Uliza lingine mwandishi wa habari. Uliza swali lingine.
Kupe. Kupe kweli?
Wewe lete hapa nyumba maneno wewe ala.
Kupe zito.
Wewe kwa Simba kuna swali zito? Kwa Simba kuna swali zito? Swali zito?
Bwana, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Si kwa ubaya lakini Ahmed Ally mmoja ni sawa sawa na Ally Kamwe wangapi?
La. Unasema yule mtoto mwenye salau kuingia hata mwaka hajamaliza kaandika barua nani naomba radhi. Ahmed Ally kaingia na zaidi ya miaka misimu miwili. Hakuna sehemu kwenye Instagram yake ameandikwa na nani naomba radhi. Yule sio msemaji. Yule ni mbwatukaji. Ameshazoea kualisha matango pori. Yule mtoto Ali, sio Ali nani? Sio Ahmed Ally, kuna mtoto anaitwa Ali. Au Ali Kamwe. Yule mtoto yani hajui kuzungumzia mpira. Anajua kuyataki maisha ya mtu. Sawa. Swala la kumsema kwa mfano Mgunda vile, ile jambo ilikuwa mpaka anaingia kwenye IG yake kwenda kuomba radhi. Yule mtoto hajitambui. Ilitakiwa pale Yanga, yule mkuu wa kitengo cha maudhui yule bwana Privadinho angejaribu kumshauri yule mtoto wakati wa kuongea. Kuna maneno anatakiwa yaongee, hajui kuongelea mpira. Yule anajua kuongea ni kama mtoto wa Vingunguti, mtoto wa Tandale. Kumbe hajui anaongea na watu ambao hata Masaki wanaangalia zile clip. Umeona? Yule mtoto hajui kuongelea mpira. Ya, kiufupi yule sio msemaji wa nani. Ile atakiwa labda kama hapa Nevada kwenye litawi letu tuanzishe timu yetu awe msemaji wetu. Yeye ndio anafaa yani. Lakini yule kwenye klabu kubwa kama Yanga, sio kubwa, kongwe. Maana tofautisha klabu kongwe.
Sio kubwa.
Yanga. Kaka. Kwani pilipili hoho kubwa sio kubwa? Pilipili hoho kubwa sio kubwa? Linawasha. Sasa Yanga si pilipili hoho lile. Haliwashi. Yaani ile ni pilipili hoho ambalo haliwashi. Lakini pilipili kiswaswa ile ndogo, lakini kazi yake unajua ndio Simba.
Mimi nataka nikuulize kitu kingine.
Naam.
Pengine labda Simba inapokuwa inacheza na timu pinzani yoyote, wakati kocha Robertinho anapokuwa anafanya mabadiliko, huwa mnamuelewa yale mabadiliko au baada ya matokeo mpira kuisha ndio huwa mnajua sasa mwalimu alikuwa anahitaji kitu fulani?
Hili sasa, hii ni ndani ya uongozi. Na kama sisi mashabiki ni kufikisha ujumbe wetu kwa viongozi.
Ni kweli bwana, kocha wetu anachelewa kufanya hesabu. Anachelewa na hesabu na wachezaji wa kufanyia hesabu sisi tunao kiukweli. Lakini Robertinho huwa mara nyingi anachelewesha hesabu. Sawa. Lakini mimi namuelewa yule kocha. Yule kocha anaitafuta first 11 ya kudumu. Na huyu kocha kaka anakwenda kuchukua kocha mmoja mbaya sana Afrika. Sasa hivi tunapiswa Masemane. Sawa, ambaye anasifika. Huyu kocha tunakwenda kumpandisha kiwango. Huyu kocha ana falsafa nzuri. Tutamuelewa mbeleni. Tutamuelewa. Simba hii itakuwa tofauti na Aussems, itakuwa nani ya Kishingo, itakuwa tofauti na nani la Pati Lechantre. Yani Simba itakwenda kuwa ni yani ya hatari.
Na kwenye makundi Simba
Bana, mimi nilifeli kundi moja tu la mwaka 2004 kwa kushika nafasi ya tatu. Lakini makundi yote manne yaliyoingia klabu bingwa hakuna lofeli hata hili. Yote napita. Sisi level zetu ni nusu finali. Hii robo finali na makundi tushacheza sana. Kwa sio jua labda mashabiki wenzangu ama mashabiki wa hawa nyuma mwiko, Simba washaingia makundi mara 6, mara 5 klabu bingwa, mara moja nani shirikisho. Na haya mara 5 ya klabu bingwa tumecheza robo finali mara 4. Sawa? Kwa hiyo hii iwafikie kwamba Simba tunakwenda kutafuta robo finali. Tunakwenda kutafuta robo finali kwa nguvu na tunakwenda kutafuta nusu finali kwa nguvu zaidi.
Wapinzani wenu
Ah, nani sasa?
Kama umeanza kusikitika.
Nawaonea huruma. Sasa kama EF kafanya jambo lake kwa kundi lile ambalo lina CR Belouizdad, kwa kundi lile ambalo ndani yake lina Al Ahly, kwa kundi lile ambalo ndani yake na Medeama. Medeama kama wajue mwaka